Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Ni kuwa shughuli zimerudi kama kawaida, mizigo inatoka kama kawaida na viwango vya utozaji ni vile vile. Kwa hivyo hayo ndio ambayo tulisema tuzungumze na nyinyi, tuwaarifu ili na nyinyi muiarifu jamii kuwa kila kitu kimerekebishwa na serikali imezingatia kuona kuwa haiwezi ikakubali kuona kama kuna malalamiko wananchi wake wanalalamika. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimefanyika, kuwa baada ya malalamiko yote yale serikali imesikia na maamuzi yameshatoka na wawekezaji pia wameshaambiwa kuwa tunafuata viwango vilivyokuwepo, tutakwenda navyo hivyo mpaka huko baadaye ambako tutakaa pamoja kuzungumza na kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kwenda mbele.
Jaribu correct. Tukija katika utaratibu wa kawaida, ile kinachotakiwa kufanya is exactly kile walichokifanya wao. Wamefuata kitabu kiliokuwa kimesha na ni tariff book. Sawa. Sasa imebidi turudi katika utaratibu wa mazoea. Kwa sababu gani? Kuna mtu ameshaleta mzigo, mfano kaleta nyanya, kaleta nini viazi, kaleta vitu kama hivi, ameshapanga kwamba hivi vitu katika soko itakuwa kiasi fulani. Kwa hiyo kulitizama hilo, tukarudisha, tukawaomba wenzetu turudi katika utaratibu wa kawaida, ili kwa sababu kuliweka sawa. Unaona? Lakini sasa huko mbele kweli tumetoa grace period, na hiyo grace period tutakaa nao pamoja wenzetu kupanga kwamba okay, sawa, kuanzia sasa hivi itakuwa kuanzia tarehe fulani hii tariff book itakuwa inafuatwa. Huu utaratibu hautokuwa wa maisha yake. Kwa hilo tunaomba niliweke sawa, siwe wale watu waliokuwa kwa sasa hivi kikanuni, watu watakaosema lini tunaanza implementation ni sisi, tutakaa nao hawa nani anaitwaje, hawa tuliowapa hii bandari AGL sawa sawa, au ZMT sasa hivi. Lakini kwa utaratibu wangu siwezi nikawapangia wao lini mwanze ku implement hii, badali wao ndio waliotoa ndio siku ambayo tunasubirisha huu mchakato mzima wa kuimplement hii bei iliyokuwa imeshakubaliwa lakini haitumiki.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.